Mambo vipi mtazamaji wa Epic TV, mimi naitwa Twitch na leo nipo kwenye 40 ya aliyekuwa anajulikana kama Junior Bike, ambaye kijana alikuwa anajulikana kwa uwezo wake wa kuchezea pikipiki, yani wenyewe Uswahilini wanaita michezo ya hatari. Lakini kwa bahati mbaya mwaka 2023 mwezi wa kwanza aliweza kupata ajali ambayo ajali hiyo iliweza kumsababishia kifo, na mpaka sasa hivi tunavyoongea huu ni mwezi wa pili ambapo tayari inakuwa imekamilika 40 yake. So hapa leo tupo Kinondoni Stereo ambapo tupo kwenye 40 yake, na nikaweza kupata nafasi ya kuongea na baba mzazi wa kijana huyu ambaye alikuwa anajulikana kama Junior Bike, ambaye alikuwa ni fundi au mtaalamu wa michezo ya pikipiki. Kwa Uswahilini au mtaani kwa lugha ya vijana wanaita michezo ya hatari. Mzee wangu, shikamoo.
Baba sawa.
Kwa jina kujitambulisha kwa ili watu waweze kukufahamu, kama nilivyoweza kusema wewe ni baba yake Junior ambaye ni marehemu, ambaye alikuwa ni mfundi wa michezo ya pikipiki. Kwa jina kwa kwanza unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Msawila.
Msawila.
Yeah.
Na Junior ni jina lake halisi hilo Junior, it means Junior Msawila au Junior ni jina la kwenye hiyo michezo yake?
Junior ni jina lake halisi kwa sababu alikuwa anaitwa Msawila Msawila. Yaani nilivyomzaa walivyouliza nitoe jina nikatoa jina la kwangu mimi mwenyewe. Ili ndio nilikuwa mtoto wangu wa kwanza ninayemkubali, ninayempenda, nilimpenda tangia nilivyomzaa. Kwa hiyo nikamuita jina langu. Sasa huwezi kumuita majina mawili, Msawila Msawila. Ikabidi aitwe Junior Msawila.
Pole sana sana kwanza baba kwa msiba wa kijana mwenzetu ambaye tayari ameshaweza kutangulia kutokana na kipaji chake, naweza nikasema, au ufundi ambao alikuwa nao. Na kwa ajali ile ilivyokuwa imetokea siku zile, wewe ulikuwa maeneo gani na taarifa mpaka zilivyoweza kukufikia ilikuwaje hiyo situation ambayo unaweza ukashare na sisi kidogo,
Mimi bwana, siku ile ya tatizo linatokea nilikuwa niko Ilala. Ilikuwa asubuhi kwa sababu yule bwana usiku wa kuamkia ile siku ya ajali nilikuwa nawasiliana na wenzie. Kuna vijana ambao nilikuwa nao kwenye shughuli zangu, walikuwa wako naye mpaka saa 8 usiku, wakarudi nyumbani vizuri, akaingiza pikipiki yule bwana vizuri.
ambayo ni siku moja kabla ya kifo chake?
Akaingiza pikipiki ndani ya kawaida. Asubuhi saa 12, 12 kamili, 12 na nusu akapigwa simu na marafiki zake wale kina BILLNAS, wakina Marioo. Wakamwambia bana, njoo tuko hapa kwenye ile baa inaitwa iko pale Masaki pale.
Samani, unavyosema BILLNAS msanii huyu.
BILLNAS huyo msanii na Marioo na wengine wale ndio walikuwa marafiki zake asilimia kubwa. Lakini na cha kushangaza tangia utokee msiba, yani tangia litokee tatizo lile, kwa sababu ile tatizo limetokea nje ya Element pale, na wao walimuita pale Element asubuhi na akapata ajali pale pale Element. Lakini cha kushangaza wao tangia ilivyotokea tatizo la Element hata hospitali sikuwakuta. Na siku tunazika hata siku ya pili nikasema marafiki zake watakuja wa karibu, pia hakufika hata mtu mmoja. Mpaka hivi leo unavyoona ni 40, sijakutana uso kwa macho na mtu yoyote, yani kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe ninashangaa ni nini kimesababisha hili swala na imekuwaje kuwaje swala kama hili kufanyika hivi, ikiwa wale watu yeye mwenyewe alikuwa akikaa na mimi ananiambia bwana, rafiki yangu fulani, rafiki yangu fulani, rafiki yangu fulani, na kweli walikuwa wanashughulika naye kwenye ma event, kwenye sehemu zao, kwenye video zao, wanakaa naye kwenye sehemu za starehe. Sasa ile swala limenistua kidogo, lakini nikasema ngoja kwa nimalize 40 afu tuangalie nini kinafuata.
Kwa hiyo mzee kuniambia wakina BILLNAS Marioo, ambapo hiyo siku ya tukio linamkuta marehemu, wao ndio walikuwa wamemuita hiyo alfajiri yake pale Element Masaki.
Walimpigia simu wakamuita. Kuna mtu mmoja anaitwa Edi akamwambia bwana, achana nao hao watu, twende tukalale sasa. Hizi wale ni jamaa zangu, ngoja nikawasikilize. Mamake mzazi anamwambia baba, mimi nataka kusafiri, wewe unaenda wapi sasa? Bwana, nimeitwa na wenzangu. Ndo akatoka anakwenda Element. Sasa hata mimi nilipofika pale eneo la tukio sikuwa na papara kwanza. Nilienda kwanza kujua hii ajali imetokeaje, kwa sababu yule bwana jinsi ninavyomjua mimi na nilivyomzaa na ufundi niliompa wa kutengeneza chuma, ufundi niliompa wa kuchezea chuma, ajali tukiolela ni jambo gumu sana. Nikataka kujua hiyo ajali imetokeaje mpaka huyu mtu kashindwa kuisave. Kwa hiyo nilifika pale Element, tukaomba kamera zile, wakatubana kidogo, ikabidi tutumie njia tofauti, tukaenda na askari kujitambulisha pale, ndio ule tukapata msaada wa kupata Zile picha. Lakini kabla ya hayo tulikaa na wale wa Masai wa Element nje. Wale wa Masai tulipofika pale tukajaribu kuuliza, wakasema bwana huyu mtu alikuwa amekaa hapo ndani na kina BILLNAS na nani na nani, walikuwa kama watu watano na Marioo wanapiga story.
Samahani mzee wangu kwa kukatisha hapo hapo, nadhani tutarudi kwenye the way tukio la marehemu lilivyomkuta na wewe mwenyewe ulivyokuwa unavyolijua. Unataka umeongelea kina BILLNAS, Marioo, wasanii hapa, inamaanisha Junior kuachana na ufundi ambao alikuwa nao kwenye pikipiki, lakini alikuwa na ukaribu mkubwa sana na wasanii ambao akina Marioo na BILLNAS. Nimeona hata baada ya msiba kutokea, BILLNAS aliweza kuposti na kuandika ujumbe wake na kuonesha ukaribu ambao alikuwa nao, japokuwa kuna watu wengine walishtuka kwamba BILLNAS anajuana naye, lakini wakazania kwa sababu ni mkazi wa Kinondoni na Junior alikuwa ni kwao Kinondoni, wanaweza kawa wanajuana naye. So urafiki wao na watu wasanii kabla ya kifo chake, ulishai kuona ukaribu wao zaidi ya hapo?
Nishaona mara nyingi wana urafiki muda mrefu. Ndio maana hata Marioo alivyotaka kutoa ile event ya Uwanja wa Taifa, alimwambia Junior, Junior yeye ndo akatafuta marafiki zake wakaenda Uwanja wa Taifa kufanya michezo ya pikipiki. Kwa hiyo wana urafiki huo, wana ukaribu siku nyingi, sio kwa ajili ya hili tatizo. Isipokuwa hivyo tatizo kutokea, nitegemea wao watakuwa kifua mbele kuliko hata mimi baba yake mzazi.
Haujapokea simu yoyote hata ya pole kutoka kwa BILLNAS, Marioo, hata Nyandutozi pia naona ni mtu wa karibu?
Huwezi kuamini, nimemfollow mpaka Marioo kwenye Insta, kwenye nini, lakini hajatoa jibu lolote. Na namba Marioo, na namba ya Aba yule, na namba za watu wote, lakini nimejaribu kuongea na Aba, alinipokelea simu yangu mara moja. Baada ya hapo nafikiri kama vile waliziblock na nini na nini na nini na nini.
Baada ya kuongea naye Aba, kuna kitu gani ambacho alikurejeshea labda baada ya kuongea naye kuhusiana na hiyo, au kuna story gani ambayo mliongelea wewe na Aba baada ya kupokea simu yako?
Aba alipokea tu simu yangu, nikamwambia bwana, nimeongea na BILLNAS, kaongea na Marioo juu ya tatizo la udogo. Na anasema kuna mipango mmeipanga, tutaongea, inakuwaje? Akasema basi subiri, nitaongea na Marioo, nitakupa jibu. Kuanzia hapo akawa kama kablock simu, sikuweza kupata mawasiliano tena mpaka hivi leo 40.
Na BILLNAS pia uliweza kuongea naye?
BILLNAS pia niliongea naye.
Alisemaje?
Yeye mwenyewe alisema bana, tutafanya utaratibu, tukae, tuongee, tujue tunafanyaje, yule ni rafiki yetu, lakini hakuna nilichokiona.
Mzee, kitu gani ambacho unaweza ukasema kutokana na huu ukaribu ambao alikuwa nao marehemu mwanao pamoja na wasanii hao, na walikuwa wanaweza wakishirikiana naye wakati enzi za uzima wake kwenye kazi zao, lakini baada ya kutokea hili tukio hakuna responding yoyote. Wewe unaweza ukasema umejifunza nini au unaweza kuongea nini labda?
Mimi naona ni mambo tu ya kidunia, kwa sababu sisi wote tunapita. Dunia tunaiacha hapa hapa. Kwa hiyo hata mtu ukiwa na uwezo, ukiwa na nini, kwa hiyo unaweza ukafikiria watu walikuwa bize, kumbe ni watu ambao walijua kabisa, hii shughuli mimi nikienda nitatoa pesa zangu, siruhusiwi kutoa. Kila mtu unajua na upataji wake wa pesa au utafutaji wake wa pesa. Hiyo ndio nilifikiria, lakini kwa kitendo hichi kilivyokaa kimekaa vibaya. Hauwezi kusikia mtu kapata tatizo nje ya sehemu ambayo mlikuwa mnaongea. Ina maana mimi nilitegemea wale ndio nitawakuta hospitali.
Kwa sababu wale ndio ambao walifanya Junior aweze kufika pale Element, Marioo na BILLNAS.
Lakini sasa sikukuta mtu yote hospitali, sikukuta mtu yote hata mpaka hivi leo sijaona mtu kukanyaga, sio kweli. Sijaona hata wakala kusema bwana mimi nimetumwa na Marioo kuja hapa ndugu yangu 1 2 3, hicho kitu sijakiona mpaka hivi leo.
Sawa, Junior ana marafiki zake ambapo mmoja wapo ulisema alimwambia bwana achana nao hawa watu, anaitwa nani ulisema?
Anaitwa Eddie.
Sawa, inamaanisha wasanii wana ukaribu pia na vijana ambao wanafanya michezo ya pikipiki.
Wana ukaribu mkubwa sana.
Unawashauri nini na kutokana na tukio ambalo limekutokea wewe kwa mwanao na wasanii kuonesha kutokuwa na ushirikiano, unawaambia nini vijana wengine ambao wapo kwenye ile engo ya Junior?
Tushakaa, tumekaa tukajadili, tukasikitika sana, na kila mtu akajaribu kuwa na mawazo yake, kwa sababu kama mtu anamuita rafiki yake alafu anapata tatizo asitokee, na wakati yeye ndo alitakiwa awe mtu wa kwanza kumchukua labda kumpeleka hospitali, tukute hatua zingine kishaziendeleza. Leo hii mtu anaamua kuondoka na kumkimbia na kutokuonekana. Hilo jambo kwa watu, kila mtu amefikiria kimpango wake, kwa sababu sisi tuna grupu la pikipiki. Kwa tumeelezana, tumekaa chini, tumelijadili, kila mtu amewaza la kwake. Kama itatokea uoga basi tutakuwa tunaogopa, kama watatokea kujirekebisha watajirekebisha. Binadamu kaumbwa kukosea.
Na neno moja kwa wasanii, watu maarufu, kutokana na hili ambalo limekutokea wewe, ambalo umeliona hususan kwa marehemu kijana wako.
Mimi nina neno moja kwa wasanii wa mafilamu wa nini wa nini, tujaribu kuangalia kama mtu unamtumia katika staili tofauti, Basi mjaribu kuangalia na Mungu kama yupo. Tusiangalie tu upande mmoja wa kwa nyinyi wa maslahi ukashindwa kutoa thamani ya mtu.
Sawa mzee, turudi sasa kwenye ile story ambapo ilivyokuwa mpaka marehemu Junior ajali yake kutokea, na the way wewe unavyolielewa tukio zima na story ambazo ulizipata side zote mbili. Unasema kwa Wamasai pale nje Element, kwa sababu tukio lilitokea pale Masaki. Naomba tupe hiyo story kwa ufupi kidogo. Lakini
Pale mimi nilipofika tulimkuta Mmasai, tukajaribu kumuuliza, akasema ajali imetokea pale. Tukaona eneo la tukio kweli kuna oili, pikipiki imepaki pembeni. Tukawauliza bwana ilikuwaje? Wakasema bwana huyu kijana alikuja na pikipiki akawa kapaki hapa, na ile Crown ambayo imepata nayo ajali ilikuwa imepaki pembeni yake pale. Walikuwa wanaongea, ni watu ambao wanajuana.
kwenye ile Crown na Junior.
Kwenye mwili anaendesha ile Crown na Junior walikuwa wanaongea pale. Akaingia ndani, ameitwa na wenzie, ndio akawakuta walikuwa wamekaa watu kama watu watano, Billnass, Marioo, nani nani, sio kina Aba nani nani. Kwa alivyoongea ongea pale yule bwana, wakati anaondoka ndio akaja akagongana na Crown ile ile ambayo ilikuwa iko pale Element nje.
Kwa hiyo pale kumbe ni wakati Junior alikuwa anaondoka.
Junior alikuwa anaondoka. Ametoka pale, amefanya kama anakwenda International School, akaenda Kayutani. Wakati anaondoka sasa kwenda Oysterbay Beach kuelekea Kinondoni huku, ile Crown nayo ikawa imeenda imegeuza, imewasha taa za mbele kama ina mfesi. Inatokea kama Oysterbay Beach inaelekea kule Seacliff. Yule bwana aikwepe bajaji akaingia kwenye ile Crown. Kwa hiyo watu walivyoangalia ile ajali kuja kumwahi kumuokota pale, wale mabwana walichokifanya waliacha gari na funguo zake pale pale. Wakashuka wakaingia kwenye bajaji wakaondoka zao. Watu wa bajaji wakampakia Junior kwenye bajaji wakampeleka hospitali.
Inamaanisha yule ambaye mwenye gari mwenye Crown alikimbia.
Alikimbia. Alikimbia na taarifa zake tulijaribu kufuatilia tukakosa. Polisi tulivyofika pale, polisi nao wakawa wanatubabaisha babaisha, wanatuambia mara hili mara hili mara usifuatilie hii ajali, mwenye makosa atakuwa mwenye pikipiki, sio na nini na nini. Na kweli walikuja wakakaa, baada ya siku 4 5 wakatupigia simu, walo hatutaki kesi kama hizi, njooni mchukue pikipiki yenu hapa.
Hayo maneno yalitokea wapi?
Tumepigiwa simu polisi na tukaenda tukachukua pikipiki ile bila kesi yoyote, hakukuwa na chochote, hakukuwa na usumbufu wowote, yani kama vile kitu kinakuwa kimetengenezwa fulani hivyo.
Na yule mwenye Crown mpaka leo hamjaweza kufanikiwa kuonana naye.
Crown haja mpaka hivi leo hajawahi kupiga simu, hajawahi kutuma hata wakala, hata rafiki yake wa karibu kusema bwana Junior anakaa Kinondoni, nikimuulizia baba yake siwezi kumkosa kwa sababu ni mzao wa Kinondoni. Junior amezaliwa Kinondoni, amekulia Kinondoni, mimi nimesoma Kinondoni, nimekulia Kinondoni, nimezaliwa Kinondoni. Kwa hiyo akiniulizia mimi lazima nipate, lakini hakufanya hivyo. Kwa kifupi, tangia ajali itokee hakuna mtu yoyote ambaye anahusika na urafiki wake, ukiachana na watu wa pikipiki, katokea kwenye tukio hilo au kaja kuongelea au kujitambulisha. Hakuna mtu huyo.
Na baada ya ajali hata kesi ilipofika polisi pia hakuwa na ushirikiano wowote.
Hakukuwa na ushirikiano wa aina yoyote zaidi ya askari kusema chukueni chombo chenu nendeni. Na chombo kimechukuliwa na ile gari tuliiacha pale, hatukuweza kufuatilia tena, tukaamua kuachana nao. Sasa sisi tunakwenda tunamshukuru Mungu, si Waislamu. Wao walichokipanga na walichokifanya tutajua wenyewe watafanyaje.
Pole sana mzee wangu. Najua kuna mengi ambayo umeyapitia, wasanii huko kukukaushia kutoa ushirikiano, ukija upande wa pili huku pia hata kwenye ajali tukio lenyewe lilivyokuwa. Kila unapofikiria ili tukio na matukio yote yaliyotokea haya, kuna picha gani ambayo unaipata wewe kama baba mzazi?
Picha naipata sio nzuri. Picha naipata sio nzuri kwa sababu yule ni mtoto, hata yeye mwenyewe atakuja kuzaa. Haiwezekani mtoto wako yapigiwe simu na rafiki yake alafu apate tatizo yule rafiki yake katika matembezi yao amkimbie mtoto. Kwa hiyo hili lipo, mimi ninachosema Mungu analipa hapa hapa duniani. Kwa hiyo kama limekaa hivyo basi tutaona.
Na Junior alikuwa na ujuzi wa kujua kuchezea pikipiki kwa muda gani?
Junior ameanza kuchezea pikipiki akiwa darasa la 4, akiwa na miaka 9. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana miaka 21, ina maana amekuwa na ujuzi wa kuchezea pikipiki miaka 12. Junior amechezea pikipiki, hana uwezo wa kufika hata chini, lakini ukimwashia, ukimsukuma anaondoka.
Ilishawahi kutokeaga nyuma hapo kabla ya tukio hili, ajali labda isha kumkumba chochote kile katika michezo yake au barabarani tu safari zake za kawaida?
Junior ajali alikuwa anazipata za kawaida ambazo ndani ya uwanja kwenye kuchezea pikipiki. Na kwa sababu alikuwa yuko full protector, ni kwamba alikuwa hawezi kupata athari yoyote kutokana anapochezea pikipiki ana kila kitu anavaa. Kwa hiyo baada ya kumwandaa vile, kwa sababu na mimi mwenyewe ndo ninapenda na ninafanya, ile maana nikamtafutia protector zote ambazo zinahusiana na body part ili asiweze kupata madhara.
Samani, hivi na siku zile wakati tukio linatokea alikuwa amevaa guards na element kila kitu?
Hapana, alikuwa kavaa element tu ya kawaida ambayo ilikuwa ni ile kama wanaonyanyulia nyanyulia matairi ile. Na alikuwa na pikipiki ya kawaida ya kutembelea, hakuwa na pikipiki ya michezo. Pikipiki ya michezo alikuwa kaiweka ndani ile pale kwa pembeni pale. Kwa hiyo yeye mwenyewe alitoka tu akasema ngoja niwawae jamaa zangu ninarudi muda sio mrefu. Na saizi ni asubuhi sio usiku. Ikabidi atoke. Lakini siku nyingine alikuwa akiona safari ni za usiku, anawasha gari, anatoka na gari kwa ajili ya vitu kama hivi. Kutokana na mimi nilikataa mambo ya pikipiki usiku. Sasa alivyoona ile ni asubuhi na kaitwa na watu wake wa karibu na palikuwa pamesha kucha, ndio maana akatoka.
Sawa, nimependa hichi kitu kwa sababu kimeonekana kama baba mzazi umemrithisha mtoto, kwa sababu wazazi wengi sometimes kwenye vipaji wanakuwa wanawakatazia katazia sana watoto wao, wanawaambia bwana soma na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Kwako wewe inaonyesha wewe ndio uliomrithisha Junior hichi kipaji. Kwa upande wa mama yake mzazi ilikuwaje? Alikuwa anamsupport kwanza?
Ilibidi akubali kwa sababu yeye anakuwa anazaliwa, mimi nachezea pikipiki. Natoka naye nampakia kwenye pikipiki, namzungusha afu ndo namrudisha nyumbani, la sivyo analia. Kwa hiyo alishamuona tangia utotoni kwake kwamba huyu mtoto ana talent na pikipiki. Kwa hiyo ilibidi kumfundisha vizuri pikipiki, kumfundisha vizuri kuitengeneza, ili baadaye hata kama anapotumia pikipiki awe yeye mwenyewe anajiweza na uwezo wa kutengeneza na uwezo wa kuichezea na ninaijua. Ina maana athari upande wake zilikuwa haziwezi kutokea kizembe. Kwa hiyo katika mazoezi anayofanya alikuwa anaanguka kwenye pikipiki, lakini anaanguka kwenye mashindano na ana protector, sio kwamba hajawahi kuanguka, alikuwa anapata ajali kwenye mashindano na anakuja anashinda. Game nyingine akipoteza anapoteza, anakuwa watatu, wa pili, wa nne. Game nyingine asipoanguka anakuwa wa kwanza na anapata vikombe. Kwa hiyo ina maana yeye kama yeye alikuwa anajiweza. Ndio kisa kilichotufanya sisi tutoke tuseme hata haiwezekani, hiyo ajali haiwezekani.
Na maono gani ambayo ulikuwa unayaona juu ya Junior baada ya miaka mingapi labda huko mbeleni
Yule alikuwa anahitaji kuwa champion yeye. Yeye kama yeye, imani yake na roho yake na mapenzi yake. Alisema mimi baba nataka niwe champion wa Tanzania hii, wa Dar es Salaam na michezo ya pikipiki.
kuhusiana na michezo ya pikipiki? Na kwa energy yake ulikuwa unamuona anafikia hayo malengo?
Alikuwa anafikia. Alikuwa anafikia.
Pole sana mzee wangu. Na imani utakuwa umeyafahamu ambayo ulikuwa huyajui kuhusiana na Junior Bike ambaye alikuwa ni kijana mzoefu wa michezo ya pikipiki na aliweza kupata ajali mwaka huu 2023 mwezi wa kwanza pale maeneo ya Element Samaki Samaki. So hiyo ndo story fupi ambayo leo nimeweza kuungana na babake kwenye 40 yake na ameweza kushare mawili matatu ambayo ameweza kutokea kwenye hilo tukio zima ambalo limetokea. Mimi nimshukuru sana mzee wangu, nikushukuru sana kwa time yako mzee wangu, na imani tuta join pamoja kwenye kila kitu kitakachotokea. La neno la mwisho ambalo unalo labda kama mzazi, chochote cha kushauri, cha kusii ambacho unaweza kumalizia.
Mimi nashukuru sana kwa uwepo wenu, nashukuru kwa kuja kujiunga na sisi kwenye 40, kuacha shughuli zenu, kuja kujumuika katika 40 yetu ya kijana wetu. Nashukuru sana.
Sawa. Kwa kumalizia, Junior alikuwa ni mtoto wangapi katika watoto wako?
Alikuwa mtoto wa pili.
Wa pili. Ambaye wa kwanza yupo?
Wa kwanza yupo, ila yupo yule pale yule.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mila.
Aha, na wa pili ambaye alikuwa Junior?
Kwa hiyo mimi nilikuwa naitwa Mila Msawila. Wa kwanza nikampa jina la Mila, la kwangu mimi pia. Wa pili nikampa jina la Msawila ambaye ni Junior.
Una watoto wawili tu.
Sikuwahi kuwapa watoto wangu jina la baba, si la babu, si la nani.
Basi sana kushukuru. Kwa hiyo aliyebakia sasa hivi ni kaka yake Junior.
Kakake Junior amebaki.
Na naye ni fundi fundi wa mapikipiki wewe?
Yeye hachezei kabisa, hataki hata kusikia tangia azaliwe. Yeye ni fundi wa mpira tu.
Yeye ni mpira.
Yeye anapenda sana mpira.
Okay, sawa. Basi kama tutapata time tutaweza kuongea naye pia kakake marehemu Junior ambaye alikuwa ni fundi wa pikipiki, wa michezo ya pikipiki. Mimi naitwa Twitch na imani utakuwa umeweza kupata.
Maono ambayo ulikuwa uyajui kuhusiana na Junior ambaye kifo chake kilitokea tarehe mwezi wa kwanza huu pale Masaki 2023. Nikushukuru sana, till next time.